Haya, mtaalamu, moja kwa moja uko ndani ya Makambako TV. Naam, kuna story na attend juu ya Diamond kutomhudumia baba yake, unazungumziaje hilo?
Ah, mimi kama mimi boss.
Yes.
Ah. Anakosea.
Mm.
Anakosea kivipi unajua?
Yes.
Yule pale ni mzazi wake.
Mm.
Alafu Waswahili wenyewe wanasema hii dunia hayupo aliyekamilika yani. Alafu mzazi kama mzazi hata awe ana makosa 100.
Mm.
Umeshaona? Yeye ndo aliyefanya yule jamaa kuwepo hapa, huyo nani Diamond. Kuwepo leo hii katika Tanzania yani sehemu nzima, sehemu Tanzania kote yani wanamfahamu.
Mm. Endelea kugonga supu yako taratibu taratibu, sijaweka poa.
Bila hivyo ina maana huenda sasa hivi asingekuwa yule pale tena, umeshaona?
Okay.
Hata kama ana makosa na nini, mzazi ni mzazi.
Hebu turudi kwanza hapa. Turudi kwanza hapa. Kuna kambi mbili, Kiba na Mondi. Sio uko pande gani?
Mimi kama mimi bosi, mimi sina hizo timu, sijui timu Kiba, timu Mondi, mimi sina.
Okay.
Ila tu kwa mtazamo wangu mimi, ngoja sasa nikuelezee mtazamo wangu mimi, Diamond na Alikiba
Lakini vipi kwanza twende. Mm. Mm.
mimi wote nawakubali.
Wote nawakubali.
Wote nawakubali.
Sawa.
Niulize kivipi?
Eh.
Alikiba namkubali, aliingia kwenye game kabla ya Diamond. Ushaona? Ina maana yeye zama zake zilishapita. Alishafanya vizuri sana katika kwenye tasnia ya muziki.
Kwa unamkubali Kiba?
Subiri sasa ndio hapo.
Ngoja tuturudi kwanza hapo. Umesema unamkubali? Ehe.
Yaani nimeanza kumchambua mmoja mmoja sasa kwa mtazamo.
Moja moja. Lakini sasa ngoja kwanza, sikiliza kwanza. Ngoja, umemkubali Kiba lakini bado.
Bado. Subiri sasa.
Maanake kuna twende.
Sasa si ndo nachambua. Sasa mbona unalazimisha sijamaliza?
Sawa. Twende.
Umeona?
Ehe.
Kwamba zama zake Alikiba aliingia kwenye game kabla ya nanilia Diamond na akafanya vizuri na nini. Kama unavyojua miaka ya nyuma alishatoa ngoma nzuri nyingi sana. Umeshaona?
Sawa, sawa.
Na siku zote yani uwezo kama wa nanilia wa kuandika, uwezo ukaishi nao milele.
Mm.
Umeshaona? Sababu kwa mfano Bongo hii kuna vipaji vingi sana vinazaliwa, umeshaona?
Sawa sawa.
Baadaye
Mhm.
Anakuja wewe, yaani ngoja kuna viandaa.
maisha yameenda yameenda.
Okay.
Maisha yameenda yameenda yamebadilika.
Mhm.
Diamond ndo akaja kwenye game. Ina maana Diamond anapoingia kwenye game, Alikiba tayari alikuwa ashafanyaje? Ashatoka. Umeshaona?
Sawa.
Alivyokuja Diamond kuingia kwenye game, kafanya vizuri, kafanya vizuri, sasa hizi huyo huko. Umeshaona? Ina maana wale wote ni wasanii wakali ambao kila mmoja alitamba zama.
Okay. Lakini kama endapo ungeambiwa Kiba na Mondi, unafikiri nani ungempa 50?
Wale jamaa wote wanajua.
Wote wanajua.
Wote wanajua. Diamond kuna ngoma ambazo kipindi anatoka alikuwa anaandika vizuri sana.
Sasa hebu tuachane na huko.
Kama ngoma nitampata wapi yule?
Tuachane na huko. Kiba amemhudumia baba yake na amemzika baba yake vizuri tu. Unafikiri sasa kwa Mondi vipi hilo katika jamii, na hasa ukizingatia kwamba Mondi ni kioo cha jamii pia, kwa sababu muziki wake umeattend.
Nakwambiaje?
Unasema 12,
Ndio tena.
Diamond haya maisha ya mwendokasi yanampoteza.
Yanampoteza, si ndio?
bembeleza kupata
Kwa
Umeshaona?
chukua
unakubaliana kabisa kwamba anachokifanya sasa hivi kutokumhudumia baba yake ni kitu ambacho hakifai.
Sio sahihi, alafu hii dunia tu mtu huwezi ukaishi milele.
yenyewe bapa kubwa hii afu ndefu karibuni.
Umeshaelewa? Kesho na kesho kutwa unakuta mtu kaanguka huko wapi hivi na hivi. Mbona wengi tu walikuwepo wakubwa? Wakina nani huyu nani?
Charanga.
Mr Nice yuko wapi sasa hivi? Mbona ashafanya vitu vikubwa sasa.
Kwa hiyo unadhani kabisa kwamba ni sahihi kabisa kwamba likapita kapu ama ikatoa namba ya simu kwamba achangiwe na mzee Abdul?
Kama vingazingazi fulani vinapita chini. Charanga inanyooka moja kwa moja, yani haina kitu chochote.
Fresh tu yule jamaa anapotea. Anakuwa kama ana roho ya shetani hivi, sio fresh wala nini.
Yaani hapa sasa
Anapotea sana.
Kwa hiyo unadhani nini ambacho mashabiki wa Mondi wanapaswa kukifanya?
inanyooka moja kwa moja.
Ukifanya mashabiki afu na hata watu wake wa
Mm.
Moja kwa moja.
karibu wanaomzunguka, kwa sababu jamaa ana watu wa karibu ambao
Yeah.
Haina chochote kitu kingazingazi.
wanaweza wakampa ushauri akaupokea.
Lakini ukirudi nyuma, kuna swala ambalo inawezekana kabisa kwamba mama yake anahusika sana na hili jambo.
Sasa nitamuelekeza basi, ngoja niende.
Da.
Unaongea nini hapo?
Hiyo inawezekana kwa sababu mzazi kama mzazi
Ndo hapo ndo nawaza nikasema huyu alikuwa na simu kubwa huyu
Mm.
sasa wa kike, yani upande wa wanawake,
ningemtumia. Sasa unaweza ukachukua ikawa tofauti.
Mm.
ana uwezo mkubwa sana wa kumshawishi mwanae kuhusu fulani hafai, fulani hafai, umeshaona?
Lakini Mondi mtoto wa kiume yule.
Lakini Diamond mtoto wa kiume afu ashakuwa
Alafu na au nielekeze kwa sababu
Ehe.
kwamba yeye kama elimu aliyopewa wakati mdogo ishamkuza kwamba sasa hivi anatumia akili yake, sio kwamba haendi bila kushikwa, yani ushaelewa?
unanielekeza, unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp ikoje na mimi nijue. Namba yangu ya WhatsApp hii
Mm.
Kwamba yeye mwenyewe anaweza kaenda hili baya hili zuri, anapita hivyo, ushaelewa?
hii.
Kwa mpaka sasa hivi anaweza akaelewa kwamba mzee mimi yule hata nifanyaje, nitaenda kote ila yule Ni mzee wangu. Unaelewa?
Kwa upande wa wasanii nafikiri kuna uongozi mkubwa sana, wapo wasanii, si ndio?
Eh.
Tumeona kwenye mazishi mbalimbali wakijitokeza viongozi mbalimbali kama kina Steve Nyerere.
Eh.
Hili jambo kama hili unadhani unafikiri nakaeje?
La.
Maana sijaona sasa kwamba amejitokeza hata mtu mmoja kuzungumzia swala kama hili.
Swala la
Swala la viongozi wa wasanii Tanzania.
kuongelea yani
Yaani kuongea swala la Mondi kwamba kuhusu baba yake na nini, ila wamekuwa kwenye masuala ya misiba na nini, wamekuwa watu wa kwanza kufika. Ungekuwa kama ungeshauri nini? Je, umoja uvunjwe hauna faida?
hamna. Uwezo ukasema hivyo.
Sasa ni sehemu mojawapo ni kama hii ya jamii, na wewe ukiwa ni sehemu ya wadau wakubwa wa muziki.
Mimi sio mdau mkubwa kiivo Bongo Flava baba.
Ehe, wewe
Kawaida tuseme jamaa siku hizi anazingua, anatuimbia tetema nyegezi, si wengine hizo hatusikilizi.
au sio?
Unaelewa?
Kwa hiyo nyimbo zake unaziponda hizi.
Za zamani mimi nazikubali, sasa hivi anazingua.
Au sio?
Ila sema sasa hivi anaenda na maisha ya mwendokasi. Watu si wanapenda kurukaruka tu. Unaelewa?
Asante sana.
Ila sasa hivi kiukweli yani sasa hivi hatulizi kichwa kama zamani.
Unafikiri kama tunakutafuta sasa, unafikiri contact zako ni zipi? Hebu tupe contact zako.
Wanataka nilifanyaje?
Endapo anapokutafuta atakuja na wewe.
Anataka kimimi. Wanataka nifanyaje?
Tupe mwanangu katika mji wa Makambako. Ndio.
Mimi simu sina, namiliki simu ya mwanangu tu hapa kwa hivyo.
Sio. Asante sana ndugu zanguni.
Poa.
Huyu ni mdau mkubwa sana katika mji wa Makambako.
No.
Asante sana.
Poa.